Na kwingineko, wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Kakamega wanataka katiba kufanyiwa marekebisho ili kipengee kinachowazuia kusimama pamoja na kuwa na usemi kwa senti za maendeleo ya wadi kiondolewe. Dan Dunde ni mwanahabari wetu akiwa kaunti ya Kakamega.
Wakizungumza kwenye wadi ya Idakho Kaskazini, eneo bunge la Ikolomani, wawakilishi hawa wakiongozwa na mwenyeji wao Gladys Mkongolo na mwenzake wa Idakho Kusini Stephen Muhala, wamesema kuwa wao hupitia hali ngumu ya maisha na kulazimika kusalia katika huruma na rehema za gavana ndiyo miradi iweze kufanyika.
Na sana sana sisi hata kama MCA tuko disadvantaged. Hatuna ward funds, mshahara ilikatwa, walipunguza mshahara yenye MCAs walikuwa wanapata. Kama ingewezekana, na sisi ndio huwa tunafanya budget, tutahimiza waheshimiwa wenzangu wenye tuko nao, ili pia sisi kwa ward tukue na fedha budget yetu.
Sasa wakati serikali inakata mishahara ya MCAs, wakati allowances za MCAs zinatolewa, mimi nashangaa MCAs hawa watasaidiaje wananchi? Hii pesa ya maendeleo ama hazina ya maendeleo ya MCAs katika wodi, tuko na tatizo pale, kwa sababu saa hii MCAs mpaka ategemee governor.
Wamesema kuwa kwa wakati mwingi imewabidi kutumia sendi zao kutoka kwa mshahara wanaolipwa kufadhili michezo mashinani angalau kuwa hai katika fahamu na nyoyo za wapiga kura, wakitaka serikali za kaunti kutengea michezo iliyo chini ya wawakilishi wadi.
Sasa waheshimiwa wengi hawawezi wakajisimamia tournaments kama hizi. So ni maombi yangu, lazima kwa hii budget financial year yenye tunaanza 2024-2025 ni lazima tuweke pesa ili hizi michezo MCAs wawe able kurun na pesa ya serikali kuliko kuingia kwa mfuko yangu.
Watoe bajeti ya 1.5 or 2 million every ward for issue of sports and talent tapping.
Unga wenzangu mkono kuhusu hii mambo ya budget 2024-2025. Ningependa serikali ya kaunti iweke maanani ili waongeze pesa.
Waziri wa fedha katika kaunti ya Kakamega CPA Livingstone Imbai amekiri kutokuwepo sendi hizo za michezo, akiahidi kuhakikisha kuwa mgao huo unapatikana katika bajeti ijayo na kuwa wawakilishi wadi watabaki kuwa waangalizi na sio kuwa na mfuko wa sendi hizo ili waweze kufanya kazi yao kwa njia inayostahili.
Kama kaunti tunapeana 20 milioni kwa kila wodi, lakini haijakuzia upande wa michezo. Kwa hivyo wakati tunapoendelea mbele na kuweza kuangalia mambo ya bajeti kwa miaka ambayo ijayo, tutahakikisha ya kwamba pia vile vile Wizara ya Michezo inahusishwa katika hiyo milioni 20 ili iweze kufadhili michezo kama hii.
Wameyasema haya baada ya kuhudhuria fainali za michezo ya mpira iliyodhaminiwa na mwakilishi wadi huyo Gladys Mkongolo, ambaye amesema kuwa nia yake ilikuwa kuwaweka pamoja vijana katika michezo ili kuzuia kujiingiza katika matumizi ya mihadarati, pombe pamoja na kuzuia mimba za mapema.
Niliona likizo lilikuwa mrefu sana na nikaona vijana wetu wanakuwa wasted wakati wamepata nafasi kama hiyo yenye tumekuwa nayo. Tumefanya siku ya leo vitu kadha wa kadha, michezo tumekuwa nazo mingi sana, ambapo baadhi yao tumekuwa na mpira, hiyo ndio ilikuwa meja. Na hii vitu yote yenye tumefanya siku ya leo nimekuwa tu na lengo la kunurture talent ya youth. Hata siku ya leo nimefurahia kuna wafadhili mbalimbali, hata walimu wakuu wa mashule wamekuwa hapa, wanaona venye hao watoto wanacheza, wengine wamekubali watawasomesha kwa sababu tu ya mpira na michezo zenye zimekuwa zinafanyika. Kama vijana wangeenda maybe kufanya vile vitu vibaya, haswa hata wengine wasichana wangepata mimba. Siku ya leo nimezuia, wako hapa.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.